الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمد الشاكرين، الحمد لله في كل وقت وحين، الحمد لله على كل نعم، والحمد لله يليق برب النعم، ثم الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء سيد المرسلين مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. Mheshimiwa Waziri Mkuu mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar mgeni rasmi, Waziri Mkuu mgeni maalum, Naibu Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mufti wa Zanzibar, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, waheshimiwa viongozi nyote mlio hapa, Mheshimiwa kiongozi wa Al-Hikma Foundation, waheshimiwa mashekhe na maimamu nyote mlio hapa, nikuombeni radhi, mnikubalie niwatoleeni salamu nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Pili, niwaombeni radhi, mnikubalie niwapeni salamu za jamii ya Kiislamu ya Burundi, nchi jirani na Tanzania, nikisema vile vile mara nyingine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waheshimiwa viongozi mbalimbali, kuanzia kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ambaye ni mgeni rasmi, nikubalieni vile vile nitoe shukrani za dhati kwa sababu dini yetu inatuamrisha hayo kupitia kwa mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizungumza kwamba asiyeshukuru watu hawezi kumshukuru hata Mungu wake. Kwa hivyo tunatoa shukrani za dhati kwa nchi ya Tanzania, kwa mgeni wetu rasmi Rais wa Zanzibar, kwa wale wote ambao wameandaa maandalizi haya matukufu ya kongamano kama hili la musabaka la mashindano ya Qur'an tukufu. Wa akhiran, kwa kumalizia, nikuombeni vile vile radhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha, katufunza kwamba ambaye atakayekufanyia wema na wewe jitahidi, kama hautopata cha kumtendea, kama kumlipiza katika ule wema, muombee dua. Niombee dua nchi ya Tanzania, Allah subhanahu wa ta'ala aibariki na viongozi wake na raia wake, na abariki nchi yetu ya Burundi vile vile na raia wake na viongozi wake. Wa bihadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.